Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo moja kati ya clip ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, na hii ni clip ambayo inamuonyesha Ostaz Juma na Musoma akiwa yupo na Harmonize Konde Boy nyumbani kwake pale Konde Gang au Konde Village. Na moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline ni issue ya Ostaz Juma bwana alivyotoka tu katika press conference ambayo tuliiona ambayo aliifanya pamoja na mashabiki wenzie kindakindaki wa Konde Gang au mashabiki wenzie wa Harmonize. Tulimuona Abi Kubanga, Ostaz Juma pamoja na Mr Pimbi wakiwa wamefanya press conference na waandishi wa habari, wakazungumza vitu vingi sana kumhusu Harmonize, changamoto, sifa ambazo Harmonize anastahili, lakini pia vile vile kuhusiana na release ya album yake pamoja na issue nyingine ambazo zinamhusu Diamond Platnumz kutumia jina la Harmonize kwa ajili ya kupushi brand yake. So hivyo ndo vitu ambavyo vilizungumzwa na hawa watu watatu, Ostaz Juma, Abi Kubanga pamoja na Mr Pimbi. Lakini baada ya hapo kitu kingine ambacho kimekuja kutrend huku mitandaoni bwana ni issue ya Ostaz Juma kuonekana nyumbani kwa Harmonize wakiwa wanazungumza na ni moja kati ya clip ambayo imemake headline sana. Nataka umsikilize hapa Ostaz Juma akiwa yuko na Harmonize pale Konde Village.
Yo,
Juma na Musoma. Juma.
Niko na Konde Boy Harmonize, msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Burna Boy ajipange. Yo,
Juma na Musoma. Juma.
Niko na Konde Boy Harmonize, msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Burna Boy ajipange. Yo.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea na ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni. Yani ukipita katika page tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, basi moja kwa moja utakutana na hiyo video, na wadau ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ambayo imetrend. So hapa katika page ya Ostaz Juma mwenyewe amepost akaandika kwamba msanii number 1 East Africa, Afrika na Afrika nzima baada ya Burna Boy. Umeona, huu ni msemo ambao Ostaz Juma amekuwa akiutumia mara nyingi sana kuhusiana na Harmonize, akidai kwamba ndiye msanii bora zaidi hapa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Yaani kwa upande wa Afrika Mashariki, kwa mujibu wa Ostaz Juma, anadai kwamba kwa upande wa Afrika Mashariki Harmonize ndio msanii namba 1, lakini kwa upande wa Afrika nzima Harmonize ni msanii namba 2 baada ya Burna Boy. Umeona bwana eh? Sasa hapa kuna page tofauti tofauti zimeripoti na kuna comment nyingi sana zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna comment hapa, kuna mtu hapa ameandika kwamba Komasava inawasumbua mbwanyie wewe na huyo mtoto wa Simba. Kwa mtu hapa anaitwa Kondo Jenga anasema kwamba bwana yeye mwenyewe anacheka. Anamcheka huyu jamaa, anamuona kabisa kwamba ni kubwa jinga, umri umekuwa ni tofauti na anavyovifanya. Kwa mtu anasema bwana Harmonize, hao machawa wako wajinga aisee, tafuta watu wengine wa kukuwakilisha. Kuna watu hapa wanasema kwamba Harmonize bwana machawa wake ni wajinga, atafute watu wengine wa kuwawakilisha. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba albamu yenu bado ipo. Albamu yenu bado ipo Uzalamuni, imegoma kuja mjini. Mmepiga makelele kwenye makamera. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hapo hamna kitu. Kwa mtu anasema msanii namba 1 Afrika na Afrika baada ya Burna Boy ni Harmonize, afa kaka emoji za kucheka. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba utapakwa mafuta. Kuna mtu amesema kwamba bwana unavyopenda bwana mnatuacha hoi sana. Kwa mtu anasema Mungu ameisha kuwa chawa kutoka kwenye ubosi. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamzungumzia hapo Ostaz Juma, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Ostaz Juma alikuwa ni bosi tajiri ambaye anawasapoti vijana wengi sana ambao walikuwa wameingia katika industry ya mziki, lakini sasa hivi ameonekana akiwa ni moja kati ya masupporters wakubwa, yani mtu ambaye anamsupport Harmonize, ambapo baadhi ya watu huko mitandaoni wanachukulia kama ni uchawa. Umeona bwana. So kuna mtu mwingine anasema bwana uchawa wa uzeeni ni mbaya sana. Wewe leo wakuwa chawa wa Harmonize bwana, shame on you. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana baada ya press ukaenda kuokota kweli mjini akili. Kuna mtu ameandika hivyo. Hapa kuna mtu ameandika hivi kwa sababu ukiangalia nguo ambazo amezivaa Ostaz Juma akiwa pale, hii ilikuwa ni majira ya jioni kabisa, na hapa ni nyumbani kwa Harmonize pale. Ukiangalia hata hii strategy inaonyesha kabisa kwamba ndio the way ambavyo sasa hivi Harmonize alivyopatengeneza pale nyumbani kwake. Kuna pool table, kuna swimming pool, alafu upande wa kushoto hapo kuna pool table, alafu kule nyuma ndio ile gorofa ambalo analijenga kama ambalo mwenyewe alidai kwamba litatumika kama saluni na pamoja na gym.
Umeona? Kwa hapa wadau wameangalia nguo ambazo amezivaa Ostaz Juma na Musoma, ndio nguo ambazo alionekana majira ya mchana akiwa na wakina Pimbi pamoja na Abi Kubanga kwenye press conference. Kwa hiyo wadau wanakuambia kwamba Ostaz Juma alipotoka kwenye press conference moja kwa moja akaenda nyumbani kwa Harmonize kwenda kuokota kidogo fedha na vitu vingine kama hivyo. So allegedly, yani kama vile inasemekana hivyo kwa mujibu wa comment ambazo zimetokea hapa na nguo kwa kuwatazama nguo ambazo amezivaa Ostaz Juma na Musoma. So it is what it is, ni kwamba hiki sio kitu kigeni sana kukiona kwa Ostaz Juma, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Ostaz Juma bwana ni supporter mkubwa sana wa Harmonize kwa muda mrefu, na ameshamsifia Harmonize mpaka akiwa yuko Kenya. Najua Ostaz Juma huaga sometime anapenda sana kwenda Kenya, na akiendaga Kenya pia huaga anakutana na macelebrity wa mitandaoni kule Kenya, na huaga anazungumza nao au anawauliza, anawahoji kwa namna moja au nyingine kuhusiana na wasanii wa Tanzania hususan Harmonize.
Lakini amebugi kuingia kwenye anga za Harmonize. Harmonize mwanangu sana, unajua. Mimi niko tayari kupambana pambano. Na ndio maana nimeamua kufanya mazoezi ya gym. Naamua kufanya, zamani nilikuwa nacheza karate, lakini sasa hivi sasa hivi nafanya mazoezi ya boxer. Nataka nipambane na Mwakinyo. Alichobugi ni kuingia kwenye anga za Harmonize. Harmonize! Harmonize! Yaani ukitaka upigane na mimi, ingia kwenye anga za Harmonize. Unanifahamu mimi ni nani? Mimi ni mkweli, mimi na msimamo, mimi nikimpenda mtu nimependa mtu, niko tayari kupigana kwa ngumi, kwa chochote kile na kwa kutumia gharama yote ile. Wewe utaingia kwenye anga za Harmonize, wewe ni nani? Wewe utaanza kujibizana na Harmonize. Wewe unamjua Harmonize? Msanii wa taifa, msanii ambaye anawakilisha East Africa na Africa. Ah, baba, niko gym. Narudia kusema atakayenisumbua ni Twaha Kiduku tu. Twaha Kiduku atanipiga kwa KO raundi ya kwanza tu, lakini wengine mtafurahi. Nitawafurahisha baba. Yaani nitawafurahisha. Mwakinyo nitampiga kama alivyopigwa Dullah Mbabe kule Uingereza. Nitampiga kwenye raundi ya pili. Akikomaa sana raundi ya tatu nitakuwa nimempiga Mwakinyo. Kwa Tanzania. Harmonize na kuita mara tatu. Harmonize, Harmonize, Harmonize. Kitendo unachokifanya si kitendo cha kiungwana kabisa, kwa sababu unatoa ngoma kali, ngoma tamu, ngoma nzuri, ngoma ya kimataifa inafunika ngoma zingine zote za wasanii wengine Tanzania. Hivi waona ni ustaarabu kweli jamani? Eti koma sava, koma sava, koma sava, unaisikia wapi tena koma sava? Ça va bien. Alobaki nanga kozonga, toutes catégories confondues, je barbe, muyibi, hakuna, haisikiki. Hapa ni Harmonize, Harmonize. Hapa dunia nzima ni Harmonize. Unatoa ngoma kali. Ngoma ni hatari. Klabu zote za huku Kenya ni ngoma ya Harmonize peke yake. Hakuna mkongo Komasava wala wewe unafikiri Ufaransa hapo tutoe mambo ya Komasava? Komasava. Eti comment ça va? Ça va bien? Hein? Comment tu t'appelles? Je m'appelle. We ni Mfaransa? Harmonize! Harmonize! Harmonize ni mtamu. Harmonize ni mtamu. Ngoma kali sana baba. Hongera sana. Hongera sana. Disconnect. Disconnect. Disconnect.